Hatuwezi kuacha kukutana ili kubadilishana mawazo namna tutakavyoweza kukabiliana na ongezeko la bei kwenye sekta ya mafuta. Sisi kama nchi tunafanya nini ili kuwapa unafuu walaji wetu? Tulikuwa tunajaribu kupitia maeneo yote kuona namna tutakavyoweza kuhandle issue hii ndani ya nchi. Kama mnavyosikia kila mmoja anasema la kwake. Lakini kama tuna njia ambayo tunaweza kuitumia kuleta unafuu kwa walaji wetu, lazima tuwaambie tunataka tufanye nini ili kukabiliana na hali hiyo pia. Moja, Mheshimiwa Waziri amekuwa akieleza mwenendo huu na hatua ambazo wizara imeanza kuzichukua ili tufikie hatua hiyo, ikiwemo na ile inayopendekezwa na wabunge kila wanapochangia. Tukasema tunafanya nini miezi hii kufikia mwezi wa 8 mwishoni au Septemba yenyewe. Iko njia Mheshimiwa Waziri ameipendekeza na sisi tumeiona ni njia nzuri kufuatia mapendekezo ya wadau wetu. Wabunge ni wadau na kazi ya bunge ni kuishauri serikali. Sisi tumepokea ushauri wao na kufanyia kazi. Tumechukua ile, tumeona tuanze na hatua ambayo nyie wizara imechukua ya kuyataka kuona makampuni gani yana uwezo wa kuleta mafuta. Tukaambia jitokeza 28, mmeendesha vetting, angalau makampuni 6 yana uwezo wa kuleta mafuta angalau ya awamu moja kwa vipindi hivyo kadiri tutakavyokuwa tumekubaliana watuletee mafuta hayo ili tuone unafuu huo, na namna yote ile itakayopunguza bei itakuwa nafuu kwa watu wetu. Tujiridhishe kama kweli wanaweza kutuletea mafuta mahitaji angalau ya awamu moja, mafuta ambayo yatakija hapa nchini yatapatikana kwa gharama nafuu. Angalau wananchi wetu katika kipindi labda cha Juni, Julai, Agosti tukapata kutumia mafuta ya gharama nafuu. Tukakutana na hayo yatakayokuja kuanzia Septemba, Oktoba yaliyopungua bei kwa mfumo wetu ule ule ambao tunaendelea nao. Na tutazungumza na wadau ambao wamekuwa wanafanya biashara hii nchini katika kipindi hicho, basi na wao sasa watulie, sisi tuingize mafuta kwa ajili ya kumuokoa mwananchi wetu.